Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kuongea kwa ndugu zangu na dada yangu ambao wanaita NASRA na Rashid Abdalla Rashid ambao alikuwa comedy ya kutoka Mombasa. Kitu nataka kusema kwa hao watu wawili ambao walikuwa famous, mmoja bado yuko famous, mmoja sijui ameenda wapi. Rashid Abdalla sijui ameenda wapi. Pale popote huko na hii video itakufikia bro, na kusalimia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I hope uko sawa. NASRA, we bado nakuona unatoa video na kuuliza maswali kama uko single, na kusalimia pia dada yangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama hii video itakufikia nyinyi wawili, ujibu. Kitu nataka kuambia hawa wawili, mashallah, mashallah, tangu awachane mpaka sasa hii nadhani almost in 3 years or 5 years kama sijakosea. Sijasikia NASRA akitoa negative story about ex wake husband. Sijasikia Rashid pia akitoa negative story about ex wake wife. Hawa ndio comedian, hawa ndio ambao content creator ambao ni mature kwa hii app au kwa Kenya ambao nimesaona wote wakienda kuojiwa, hawa wengine sijui ni mila yao inakubali waongee hivyo, sijui ni tabia kutafuta famous, sijui nini. Hawa wengine wakikosana na tuseme ni bibi au ni mtu ambaye alikuwa anakaa na yeye, anakuja kuongea negative, anakuja kuchoma, anakuja kusema vitu ambavyo usemi kwa public, kwa sababu vitu za siri unawacha kuwe za siri, vitu za public ndio inakuwa za public. Kama public tulioana sawa, tukiwachana pia inakuwa public tumewachana, ile mtu akuwe free asijifiche. Kama dada yangu hapa NASRA na ndugu yangu hapa Rashid, NASRA na Rashid, mashallah, Mwenyezi Mungu awapongeze palipopote huko. Mweka dini ya Islamu inaonekana picha mizuri, mweka nyinyi wenyewe tabia zenyu inaonekana ni machua, umeweka famili zenyu na ukoo zenyu inaonekana ni machua. Kwa sababu gani? Sijawahi sikia interview yote, hata wakati walikosana bado mtu haja move on. NASRA akiojiwa alikuwa anasema tu positive positive. Mtu akienda sana deep na swali anamwambia hiyo kanyagia, hiyo ni kanyagia, hiyo siwezi sema. Mashallah dada yangu. Alafu ndugu yangu Rashid pia alikuwa anauliza swali anaongea tu positive positive. Akuulizwa deep swali anasema na kanyagia, anasema hiyo siulize, hizo ni vitu za siri. Mashallah. Kwa nini nimetoa hii video? Nimetoa hii video kupongeza nyinyi bila ulibehave na bado una behave tangu wachana. Hakuna mtu amekuja kuongea negative, hata kama walichapana, hata kama walitukanana, hata kama walipitana heshima ndani ya ndoa yao, hakuna mtu alikuja akatoa bila walipitana heshima. Hakuna bila alikuja kutoa bila mtu aliongelesha mtu madharau, kwa sababu ndani ya ndoa kuna maneno machafu na kuna maneno masafi, na zinatoka both side, inatoka kwa wife, inatoka kwa husband. Lakini nyinyi bila uliwachana, mashallah. Lakini kitu pia nilisanyia nyinyi pia kuachana ni wacha niwajibie siri. Ukiona mtu sahii bado utaenda kuoana au utaenda kuolewa, ukiona mtu mwaka 1 mpaka mwaka 5 au nakuanga vurugu vurugu ya ndoa, hapo unakuanga na vurugu vurugu inakuanga na vurugu vurugu ya ndoa kwa sababu ya haya, hiyo mwaka 1 mpaka mwaka 5. Wewe umekuja na positive character zako na negative character zako. The opponent pia amekuja the same same negative na positive. So hizi characters au hizi behavior au hizi tabia zinataki match ikiwe kwa kitu kimoja. Wewe umetoka background ambao bila umelelewa umejua, huyu pia ametoka background bila umelelewa anajua. Wewe umetoka background ya marafiki bila wako, huyu pia ametoka background ya marafiki ambao ziko. So unataka kumix ikiwe kitu kimoja. Hapo unakuanga na vurugu vurugu, fujo, war. Hapo unakuanga World War 3, World War 4, World War 5. Hapo ni fight. Hapo unakuanga jihad ndani ya ndoa hapo. Kwa sababu gani? Negative tabia, positive tabia ina mix both side. So huyu anataka kukuwa powerful, huyu anataka kuwa powerful, huyu anataka asikizwe, huyu anataka asikizwe, huyu anataka nini. Already umeshaweka mind yako iko role ya kila mtu tunajua, lakini sasa pale behavior, unajua wakati unachumbia mtu na wakati umemuoa ni vitu tofauti.
Vile unachumbia mtu, ikiwe ni dem, ikiwe ni mwanaume, unakuwa malaika. Unanipata? Wakati umechumbia mtu, wewe ulikuwa malaika, wewe mwingine pia alikuwa malaika. Umechumbia, umekuwa malaika, umekuwa mzuri, umekuwa nini, honest, umekuwa mtu ambao unasikiza watu, umekuwa mtu akupeleka mtu out, umekuwa mtu everything you are doing perfect, kila pande zote mbili. Lakini sasa wakati umeoa mtu, nikaa imefanywa, imeshikanishwa, uko na birth certificate, uko na marriage certificate, umekaa kwa chumba yako. Hasa hapo kila mtu anaonyeshanga tabia yake. So na depend na nini, na depend na step bila mtu anaonyesha tabia zake. Kuna wale wanaonyesha tabia zake after hiyo nikaa au after hiyo ndoa au after hiyo mtu akishapewa certificate wamekaa kwa nyumba. Some of men wanaonyesha tabia yao saa hiyo hiyo, wanawake wengine pia wanaonyesha tabia yao saa hiyo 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 through color na yeye. Wengine wanangoja.